Hello mwana kijiwe cha Baba Aviga, ni wasaa mwingine tena hapa hapa katika kijiwe cha Baba Aviga kukuletea mawili matatu kuhusiana na habari ya kuipa hadhi taaluma hii ya udereva. Katika mada iliyopita tulikuwa tunazungumzia ni namna gani dereva unaweza kuipa hadhi kazi hii ya udereva. Tuliangazia mambo mbalimbali, lakini leo tutaangazia jambo lingine namba 4, nalo linaitwa maadili. Dereva, ili uweze kuipa hadhi taaluma hii ya udereva au kazi hii ya udereva, ni muhimu ukawa ni mtu mwenye maadili. Maadili ni nini? Maadili ni mwenendo safi au tabia safi au tabia njema ambayo dereva unapaswa kuwa nayo katika jamii yako, jamii unayoishi. Tabia njema itakujengea wewe sifa. Hiyo ndo maadili. Au maadili inatokana pia na neno la Kiarabu adili, lenye maana ya haki, usawa au unyoofu. Kuenenda kwa unyoofu ndio maadili. Lakini maadili yamegawanyika katika maeneo matatu. Kwanza kuna maadili yako mwenyewe binafsi. Unaweza ukaamua kujishepu kwamba kuna tabia hizi njema ninatakiwa nizifanye na tabia hizi si njema sitazifanya. Kwa mfano, ukajiwekea kuanzia sasa ninaamua kuwa mtu mwenye kusaidia watu wenye uhitaji, kusaidia watu hata nisiowajua, lakini ninaamua kuwa na heshima kwa wakubwa wangu na hata wadogo wangu. Nitaamua kuwa mtu mwenye staa. Ukajiwekea msimamo huo na ukaishi katika hilo. Hayo ni maadili yako binafsi. Lakini kuna maadili ya jamii. Sasa jamii yenyewe inakutaka uishi hivi. Kuna tabia njema za jamii fulani ambazo unapaswa wewe uziishi. Hayo pia ni maadili yanayoongozwa na jamii. Lakini kuna maadili ya kitaaluma. Taaluma yako inakutaka ufanye mambo fulani. Kama sisi madereva, taaluma yetu ya kidereva tunasomea mambo kadha wa kadha, yale ndio yanatushepu kwenye udereva. Kwa ni maadili ya udereva yale ya kitaaluma. Lakini kuna maadili ya kiimani, ya kidini. Dini yako inataka hili ufanye na hili usifanye, na wewe ukafuata. Hayo ni maadili. Kwa kusema hivyo, in conclusion ni kwamba maadili ni mienendo bora au mwenendo mwema wa mtu kuenenda, kile ambacho unatakiwa ukifanye ukakifanya, na ambacho upaswa ukifanya utakifanya, kutokana na maadili yako au ya jamii husika. Kwa kijumla, naposema maadili hapa sasa tutagusa yale maadili ya jamii. Dereva ni mtu ambaye tunaishi na jamii. Baada ya kutoka kwenye kazi zetu tupo kwenye jamii. Jioni tunapumzika kwenye makundi mbalimbali, maeneo mbalimbali, lakini tukishare shughuli zingine na jamii. Kwa jamii inakutazama dereva na wanatujua sana kuliko sisi tunavyojijua. Sasa ni heri ukachagua kuwa dereva mwenye sifa njema katika jamii na sio sifa mbaya, maana kinyume chake kukosa kuwa na adili au maadili ni kuwa na tabia mbaya, ukasifika kwa ulevi, kwa umalaya, kwa wizi, kwa majivuno na vitu kama hivyo. Na ndo sifa nyingi za madereva. Kwa madereva bwana, madereva malaya sana, madereva wako hivi. Kwa sasa tunajifunza hapa maadili, manake tuwe kinyume na hizo sifa. Maadili yana tabia zake. Kwenye maadili kuwa na sifa hizo, manake wewe hauna maadili kwenye jamii hiyo. Jamii haijashape uwe hivyo. Jamii inakutaka uwe mtu safi. Kwa dereva tubadilike, tuwe watu sahihi na wenye maadili katika jamii hiyo. Na kumbuka maadili yanatofautiana ya jamii moja na jamii nyingine. Yanaweza kama maadili haya yanaendana kwenye jamii yako, lakini ukaenda kwenye jamii nyingine hayafai. Yaani unaweza kukuta jamii nyingine inataka kuishi ni kwa kufunika kichwa chako kisionekane. Basi kafunike kichwa kwa watu wale ili uwe na tabia njema kwao, na wao watakuheshimu na kukupa hadhi. Na ile hadhi yako ndo inakuwa hadhi ya udereva. Unatusaidia wote kuonekana sasa madereva ni watu wenye hadhi. Kwa jambo namba 4 kwako dereva, ili uwe mtu mwenye hadhi, kumbuka kuwa mtu mwenye maadili. Badilika, anza kuwa mtu bora kwenye jamii, anza kuwa mwenye sifa njema.
Yaani jishepu hata wewe mwenyewe kwa maadili binafsi. Watu waseme da blaza fulani bwana, blaza ana shida, akikukuta hapa hata umekwama anaweza kukusaidia hata hakujui. Blaza akifika hapa bwana, da jana alipita hapa akatutoa teni, tukanywa soda. Umeamua kujishepu kuwa mtu mwema kwa watu. Heshimu watu, simama, salimia. Umejiwekea maadili hayo, yatakupa wewe sifa na yataheshimu kazi yako, itakuwa na hadhi. Hilo ndio eneo ambalo nakukumbusha leo dereva. Kidogo madereva tumedelay kwenye hili eneo, tumekuwa ni watu wenye maneno machafu, wenye tabia chafu mtaani. Hatuna ile adili, yale maadili, unyoofu, ile haki tunaikosa. Lakini si kwamba mimi ndo mwenye haki au mimi ndo mwema, lakini tuna share nini inatakiwa kifanyike, na sio kwamba mimi naelewa sana. Hapa kijiweni tunapeana idea, ndo maana ya kijiwe cha Baba Aviga ni kushare, ni baraza ambalo tunashare mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo ndo pointi ya msingi ninayotaka uishi nayo leo katika jambo namba 4 la kufanya wewe dereva uwe na hadhi katika kazi yako, lakini kuiheshimisha taaluma hii ya udereva. Wewe ukiwa na hadhi, taaluma yetu yote itakuwa na hadhi. Kila mmoja wetu akibadilika, tutaiheshimisha na tutawasaidia vijana wanaotaka kuja kwenye hii taaluma waikute iko mahali sahihi, kama wazee wetu walivyotusaidia sisi, tumeikuta taaluma hii iko mahali sahihi. Basi na sisi upcoming senior tunaamini tutakuwa masinia wazuri na watatufuata wengine kukuta taaluma hii iko eneo zuri. Mimi ni baba yake na Aviga, niko hapa katika kijiwe cha Baba Aviga kukuletea dondoo hii namba 4 ya namna gani unaweza ukaipa hadhi taaluma ya udereva. Hii ni dondoo namba 4 katika dondoo 5 na 3 tulishajifunza before, ili tukamilishe kuwa na hadhi kama madereva. Dereva ni kazi yenye hadhi sana na yenye thamani sana sana sana, tofauti na tunavyoifikiria. Tukiitambua sisi na wengine wataitambua na kuithamini. Asante kwa kunisikiliza, until next time, na wakati mwingine hapa hapa katika kijiwe cha baba yake na Aviga.